Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa akimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fisto! What a finish!
Mambo vipi mwanasoka? Hii ni 255 Tanzania. Karibu tuzungumze kuhusu soka la Kiafrika. Karibu tutazame na tuweke macho yetu katika CAF Champions League. Twende kunako kusini mwa jangwa la Sahara. Twende tuitazame timu ambayo inafanya vizuri katika CAF Champions League. Twende tutazame huko Afrika ya Mashariki. Twende tuitazame Simba Sports Club. Twende tuangalie mabingwa wa msimu uliopita wa NBC Premier League. Ilikuwa ni Vodacom wakati huo nadhani, ambao baada ya kuwaondoa Primeiro de Agosto kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, wachezaji wa Simba wameanza mazoezi kujiandaa na mechi ya Yanga Jumapili. Lakini kabla hawajatia miguu uwanjani, akaunti zao zitakuwa zimetuna. Bilionea Mohamed Dewji Mo ameamua kukomesha kabisa baada ya kuhakikisha akaunti za wachezaji wake zinanona kabla ya kufikia jioni ya leo. Kutokana na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Agosto uliowapeleka kwa kishindo hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mambo ni moto sasa. Awali juzi jioni kwenye uwanja wa Mkapa, Estadio de Benjamin Mkapa, kocha Juma Ramadhan Mgunda alitajirika baada ya kupewa minoti na wadau mbalimbali wa Simba, wakiwemo wajumbe wa bodi ambao walifurahishwa na mzuka wake. Mambo ni moto, mambo ni moto katika viunga vya Msimbazi. Siku moja kabla ya kucheza na Agosto, viongozi wa Simba zaidi ya 10 walitembelea kambi iliyokuwa kwenye moja ya hoteli ya kifahari katika jiji la Dar es Salaam na kuwaambia wachezaji kwamba bonus ya Mo Dewji ni shilingi milioni 100, lakini wao wataongeza nyingine shilingi milioni 100 pia kwa kushirikiana na wadau na wadhamini wa Simba Sports Club. Miongoni mwa viongozi waliozungumza na wachezaji hao ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi akiongozwa na mwenyekiti Salim Abdallah Try Again pamoja na afisa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez. Shirikisho la soka barani Afrika CAF litaipa Simba dola za Kimarekani 550,000, si chini ya shilingi bilioni 1.3 za Kitanzania kwa pesa hizo kama fungu ya kufuzu hatua ya makundi barani Afrika. Kwa mujibu wa mtandao wa CAF umeweka kiasi cha pesa kwa timu zote 16 zilizotinga hatua ya makundi na mkwanja huo huwa unazidi kadri ambavyo timu inakwenda hatua ya mbele zaidi. Phiri anazidi kutamba. Striker wa Simba Moses Phiri amesema timu yake kutinga hatua ya makundi kuna maana kubwa kwa wachezaji, benchi la ufundi, viongozi na mashabiki wake, kwani ni miongoni mwa mafanikio makubwa kwenye msimu huu na wataongeza nguvu zaidi. Hii la kufunga mabao 5 kwenye mechi 4 nililiweka moyoni katika malengo yangu na limetimia, ingawa wanaamini nilikuwa nafasi ya kufunga mengine zaidi ya hayo, alisema Phiri, na kuongeza mabao ya 5 ya kwenye hatua ya awali yamepita tayari. Tunakwenda kucheza mechi nyingine ngumu 6 hatua ya makundi, na huko nahitaji kufanya vizuri zaidi ya hatua iliyopita, na hilo naamini linawezekana. Kufanya vizuri kwenye nafasi yangu hakuna jambo lingine zaidi ya kufunga mabao, na kama nikishindwa kufanya hivyo natakiwa kuwa msaada kwa wengine. Kufunga mabao haikuwa kazi rahisi kufunga hayo mabao bila ya ushirikiano kutoka kwa wachezaji wengine. Naamini hilo tutakwenda nalo hadi katika hatua ya makundi pamoja na mashindano ya ndani. Mo naye amefunguka. Tunafurahi kwa sababu tumetinga hatua ya makundi tukiwa na kocha mzawa. Sio rahisi lakini imewezekana. Nina imani na kocha wetu na nipo tayari kwa ushirikiano wa hali ya juu ili kuweza kufikia mafikiano, alisema, na kuongeza kuwa tunaelekea kwenye hatua ngumu zaidi na tunaenda kukutana na wazoefu wa mashindano. Tunahitaji kujipanga na kutengeneza timu ya ushindani. Ni muhimu sana kukaa pamoja na kocha ili kuandaa mipango itakayotuvusha zaidi. Na tulianza kwa kuchechemea, tulianza tukiwa wadogo kwenye mashindano, sasa ni wakubwa. Tunaenda kukutana na wakubwa wenzetu, tunatakiwa kujipanga zaidi ili kwenda kuonyesha ubora. Bado naamini Simba siku moja itatoa ubingwa Wa soka barani Afrika, alisema na kuongeza kuwa anahitaji kuonana na Mgunda. Nina mazungumzo naye na anataka kusikiliza ni nini anataka kwa hapa tulipofikia ili tufanyie kazi mapema kabla ya kuanza hatua nyingine ngumu, alisema Mo, na kuongeza kuna dirisha la usajili mbele, kama atahitaji kuongeza nguvu basi wapo tayari. Hayo ni mambo ambayo yapo kule Msimbazi, huko Msimbazi. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Sisi ni Amare Media na karibu sana nyakati zingine, jisikie upo nyumbani tena sebuleni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh.